Rais wa CAF Patrice Motsepe kwa sasa yupo nchini Tanzania ambapo amekuja kwa kazi maalum, lakini alipotua Tanzania waandishi wa habari walihoji na wakakumbusha kile ambacho kilifanyika kule Afrika Kusini kwenye mechi ya robo finali Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, kukataliwa kwa bao pekee ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Patrice Motsepe amesema lile lilikuwa ni goli halali kabisa. Rais wa CAF alipowasili kwenye uwanja wa ndege visiwani Zanzibar kwa ajili ya fainali ya michuano ya Africa Schools Championship, Motsepe aligusia kidogo lile shuti la Aziz Ki pale Loftus dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nilipokutana na Rais Wallace Karia baada ya ile mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, niliwaambia nilifikiri ni goli lile, lakini kama rais wa CAF siruhusiwi kusema chochote, lakini watu wengi pia walikuwa wanaamini lile lilikuwa ni goli. Ndicho alichokisema, na hiyo ndiyo kauli pekee ambayo imetolewa na rais wa CAF Patrice Motsepe, ambaye pia inaaminika ni mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns.
So I think we should be so proud. The quality of football in Tanzania, in Zanzibar, is amongst the best. So these young boys and girls who are playing today are a reflection of the world-class talent we have in Tanzania, we have in Africa, and they give us confidence that an African nation will indeed win the World Cup. But I want to start by thanking my Vice President, Suleiman, for coming. His passion and hard work is something that makes me very proud. And my brother here, who's the president of football in Zanzibar, excellent work, good work. My brother is also the president of CECAFA. He was voted because of the enormous confidence and trust that the people have. And we were talking just when I landed, we are proud of the history that the leadership of Tanzania, football leadership, but also government leadership, Tanzania, Kenya, and Uganda, for hosting the AFCON 2027. It's going to be one of the proudest, proudest moments in the history of football in Tanzania, in Zanzibar, in Kenya, in Uganda, but also a moment of pride for African football and for the millions and millions of Africans who are part of the diaspora. They were reminding me that the last time that East Africa hosted the AFCON was in 1972, when Ethiopia hosted it. So we should be so proud. And that's why every match that the Tanzanian national team plays, qualifications for the FIFA World Cup next year, the AFCON in Morocco, is all of that is part of the preparation.